Miongoni mwa mambo pia ambayo tutajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo ni almualaja bi ba'dhi ma qad yahsulu baina az-zawjayn, ni kuyatibu yale mambo ambayo yanayotokea baina ya mke na mume. Mwanaume katika familia lazima ujitahidi kutibu matatizo yanayotokea katika nyumba yako. Unapoona kuna jambo haliendi sawa sawa, tenga muda, kaa na mkeo uweze kuzungumza naye. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam alaja ba'dha ma qad yahsulu min ishkalat. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyatibu baadhi ya mambo yaliyokuwa yakitokea katika ishkali, katika matatizo. Jaa an Anas fima rawahu Tirmidhi wa an-Nasa'i wa sahahu al-Albani, imekuja kutoka kwa Anas ibn Malik ibn an-Nadhir al-Khazraj al-Ansari katika hadithi ambayo ameipokea Imam Tirmidhi na Imam an-Nasa'i na akaisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullah. Qala balagha Safiya, wa hiya Safiya bint Huyay ibn Akhtab zawj Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, anna Hafsa qalat anha, ay an Safiya bint Yahudi, فبكت صفية فدخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم وهي تبكي فقال ما يبكيك؟ الحديث. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja aliingia kwa Safiya. Safiya bintu Huyay alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Akhtab akamkuta Safiya analia, kwa sababu wakati mwingine mwanaume unaweza kuingia ndani ukamkuta mke analia, si inawezekana eh? Wale walioa wanajua mke analia. Sasa Mtume akaingia ndani akamkuta mwanamke analia ambaye ni Safiya, akauliza kitu gani kinakuliza? Mtume Safiya akajieleza akasema kwamba Hafsa alimwambia maneno mabaya, akamwambia kwamba yeye ni binti wa Kiyahudi, bintu Yahudi, bintu Yahudia, kwamba yeye ni binti wa Kiyahudi. Fabakat Safiya, akawa analia Safiya. Maneno magumu aliambiwa kwamba wewe ni binti wa Kiyahudi. Sasa Mtume alipopata hii hali hii inatufunza kwamba wakati mwingine maisha ya ndoa yanakuwa na baadhi ya changamoto. Si kwamba maisha ya ndoa yanakuwa muda wote yamemwagiwa maua waridi, kwamba ni mambo mazuri mazuri tu. La, kila aina ya maisha yana changamoto zake. Kila aina ya maisha, iwe ni kazi na changamoto, iwe ni bosi wako ana changamoto, ajira ina changamoto, kilimo kina changamoto, biashara, ndo maisha ya dunia yalivyo. Hakuna kwamba murwa masaa yote na siku zote, haiwezekani, kwa sababu dunia ina hali mbili, yaumun laka wa yaumun alayka. Kuna siku ambayo inakuwa una furaha, ni siku yako, na kuna siku dhidi yako unakuwa una huzuni, kuna mambo yametokea. Kwa hiyo inawezekana unaishi na mkeo likatokea jambo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mkewe, mayubekika, ni kitu gani kinakuuliza? Hapa tunajifunza kwamba unapokuta tatizo nyumbani lazima kwanza uliulizie na ufuatilie, usianze kukurupuka kutoa maamuzi. Akaeleza yule nani Safia kwamba mimi nimeambiwa ni mtoto wa Kiyahudi. Kilichofanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kwanza kumtuliza yule anayelia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia innaka ibnatu nabii, wewe ni mtoto wa nabii, wa inna ammaka nabiyyun, nilona la nabiyyin, wa innaka la tahta nabiyyin, fafima tafkharu alayk, fafima, asema fafima tafkharu alayk, hakika wewe ni mtoto wa nabii. Kwa sababu huyu binti asili yake ile chaini yake inakwenda nilona katika kizazi cha Mayahudi, na Mayahudi ni kizazi cha nani? Cha Ibrahimu alayhi salam, kwa sababu Ibrahimu yeye ndo alimzaa nani? Ismail na Ishaqa. Upande wa Ishaqa ndo anapatikana nani? Yaqubu. Yaqubu ndo aliyowazaa, aliwatoa Mayahudi wale. Mayahudi wanatokea kwa Yaqubu. Kwa ikiwa ile chain ya yule mwanamke alikuwa anatokana na Mayahudi, Mtume akamwambia wewe sio, wewe ni mtoto, ni binti wa nabii. Maana yake ile chain yako, kile kizazi chako wewe ni manabii. Wa anna ammaki linabii, na wewe ami yako ni nabii.
Akimkusudia nani? Akimkusudia Ishaqa, nelewana, pamoja na Ismail. Na wewe uko chini ya nabii, yani umeolewa na nabii. Ni kitu gani huyu mwanamke anajifakharisha kwako wewe? Huoni wewe kama ndio bora? Yani wewe familia yako na ukoo wako ni wa manabii, lakini vile vile wajomba zako ni manabii, na vile vile umeolewa na nabii ambaye ndio mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa Mtume anamtuliza kwanza mke wake aliyekuwa analia. Kwa wanaume tunajifunza kwamba unapokuta jambo katika nyumba lipo linaendelea, cha kwanza kabisa kabla hujafanya maamuzi yoyote lazima ufanye mualaja, ulitibu lile jambo. Na ili kulitibu lile jambo lazima kwanza utulize mambo, uyatulize mambo ili uweze kupata uhakika wa lile tatizo. Kwa sababu mwanaume mwingine anaweza kufika ndani anaanza kutoa yani akiambiwa tu kidogo imetua hivi na hivi, aishachapa, aishatukana, aishafanya hivi, aishafukuza. Ya akhi, umefuatilia kiini cha jambo, umeulizia. Tuliza kwanza watu, tempa zao zishuke, kadhalika ndio ufuatilie jambo. Mtume sallama baadaye, sawa, akamuita yule mwanamke ambaye alimtukana mwenzake, akamwambia faqala laha ittaqillaha ya Hafsa, mche Allah ewe Hafsa. Niliona ankara alaiha, akamkemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya yule mwenzake ameshatulizana, kilio kimeshapungua, Mtume akaenda akamkemea yule aliyefanya kosa, na jambo lile likawa jambo limeisha. Kwa utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo alikuwa akiyafanya, alikuwa akitatua yale matatizo na zile shida ambazo zinatokea katika familia. Kadhalika jambo lingine ndugu zangu ni atahammulu ma'a wasabru ma'a nisai, sawa, ni uvumilivu na kuwa na subra juu ya wanawake. Uvumilivu na subra juu ya wanawake. Katika hadithi ambayo ameitaja Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu wa ardahu fi tahammulihi sallallahu alaihi wasallam wa sabrihi, inaelezea ule uvumilivu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na subra yake juu ya wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mvumilivu. Siku moja qala Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu istadhana Abu Bakr radhiyallahu anhu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallama, Abu Bakari aliomba idhini kuingia kwa Mtume. Alikuja kwa Mtume akabisha hodi, anataka kuingia. Fasami'a sauta Aisha aliya. Mtume yule Abu Bakar ambaye ni baba yake Aisha akasikia sauti ya mwanaye Aisha iko juu, anazungumza na Mtume hali ya kuwa sauti iko juu. Tuelewana vizuri? Hata Mtume wanawake walikuwa wakati mwingine wanamuendea vibaya. Kwa usidhani kwamba ni wewe tu, lakini tatizo ni kwamba je, Mtume alikuwa anatatua vipi matatizo ya familia? Abu Bakar aliposikia sauti ya mwanaye Aisha iko juu, sawa, falamma dakhala tanawalaha liyaltamaha, alipoingia Abu Bakar akawa anataka amshike Aisha ili ampige kofi. Kwa nini? Anakamuuliza kwamba ala araka tarfa'ina sautaka ala rasulillah, wewe huoni kama unanyanyua sauti kwa Mtume wa sallam? Unamnyanyuliaje sauti Mtume sallallahu alayhi wasallam? Faja'ala an-nabii sallam yahjizu, akawa Mtume anamziwia. Yani Aisha anataka kupigwa na baba yake, sawa? Akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamziwia, yamna'uhu hata la yadriba Aisha, Mtume anamziwia ili asimpige Aisha, anamziwia. Abu Bakar akatoka hali ya kuwa amekasirika, akaondoka zake siku hiyo. Kile kitendo kikamkasirisha. Kwa nini huyu mwanamke anasema kwa sauti kubwa kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallama kitendo amefanyiwa yeye na amekosewa yeye, sawa? Abu Bakar alipotoka, Mtume sallama akamwambia mkewe, kaifa raaitani? Anasema anqadhtuki min arrajul, umeonaje wewe mke wangu, nimekuokoa kutokana na baba yako, manake angekutandika, angekuchapa, nimekuokoa kutokana na yeye. Famakatha Abu Bakar ayaman thumma jaa ila baiti rasuli sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine Abu Bakar akakaa muda mrefu, akarudi siku moja katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastadhana alayhi fawajadahuma qad istalaha, akawakuta Mtume na mkewe wameshasuluhishana, wameshaelewana.
Akakuta tayari wameshaelewana. Alipoona ile furaha walionayo, faqala lahuma, akawaambia adkhilani fi silmikuma kama adkhaltuma fi harbikuma, niingizeni kwenye furaha yenu kama vile siku mlivyoniingiza kwenye huzuni zenu, kwenye vita vyenu. Siku ile nilikuta mnazozana, mnagombana, mkaniingiza kwenye vita, na leo nimekuta mmeelewana, naombeni mniingize kwenye furaha yenu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Abu Bakar, qad fa'alna qad fa'alna, tumeshakuingiza kwenye furaha yetu, tumeshakuingiza, tumeshafanya hivyo. Mtume alikuwa na subra kwa wake zake. Hii inatuonyesha uvumilivu ambao sawa, fatahammuluhu sallallahu alayhi wasallam hadha, ule uvumilivu wake Mtume sallama yu'tina durusan fi shay'in min as-sabr ala shay'in min al-mawadda, inatupa somo ya kwamba uvumilivu wa Mtume kwa wake zake ni sehemu ya mapenzi katika kuwapenda wanawake. Walidhalika an-nabii sallama min husni ashiratihi wa ishratihi liazwajihi niliona ma kana yansa Khadija alayha salatu wasalam. Kwa hili linatuelezea kwamba Mtume alikuwa yeye ni mpole na alikuwa akiwafanyia subra wake zake kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yanajiri. Na baadaye, na katika lingine, mfano mwingine unaoendana na hili ni siku moja, kwa sababu Mtume alikuwa na wake wengi kama mnavyojua, tuelewana vizuri. Na hii pia ni faida kwa wale ambao wameoa zaidi ya mke mmoja au wale wenye mipango, kwa sababu vijana wana mipango lakini elimu hii hawana. Mipango ya kuongeza watu wengi wanayo. Mambo utasikia mtu anasema mambo yakininyokea shekhe, naingiza chuma kipya. Hicho chuma umekisoma, umekielewa vizuri, una elimu nacho, hicho chuma kitakuunguza hicho. Una elimu ya kukiongoza hicho chuma? Kwa tunavyoweka mipango ya kuoa pia lazima tusome mambo haya. Siku moja Mtume aliletewa chakula na moja katika wake zake, ilikuwa ni zamu ya Aisha radhiallahu anha. Kile chakula yule kijana aliyekileta kilikuwa chakula kimepikwa vizuri, kimewekwa kwenye sahani ya kaole, sahani nzuri, ikawekwa kwenye sahani alafu kikaletwa. Yule kijana aliyekileta kile chakula alivyobisha hodi, akatoka Aisha. Mtume alikuwa anaongea na masahaba. Alivyotoka Aisha, yule kijana akamwambia hiki chakula ni cha Mtume, kimetoka kwa mmoja wa wake zake. Aisha alichofanya akakichukua kile chakula akakimwaga chini. Alivyokimwaga chini, sasa kama wewe ungefanyaje? Kama wewe mwanaume wa leo ungefanyaje? Eti wazee tuulizane, si ndio? Ungefanyaje wewe? Si ndio? Ngumi, kichwa, mtama. Unamwaga chakula eh? Chakula kitafuta kwa jasho, mimi ushampiga kichwa. Mtume alifanyaje? Mtume sallama hakumzungumzisha Aisha, akawaambia masahaba, gharat ummukum, mama yenu amepatwa na wivu. Mama yenu amepatwa nani? Amepatwa na wivu. Afu Mtume akakichukua kile chakula, naelewana, akachukua sahani miongoni mwa sahani za Aisha, akampa yule kijana, akampelekea sahani yule mwanamke aliyemletea chakula. Kwa unaona usulubu Mtume aliyoutumia. Kwanza yule mwanamke hakujua ile soo iliyotokea. Yule mwanamke wa kule hakujua kilichojiri huku, kwa sababu sahani yake imerudi. Kwa hiyo amejua Mtume kala nini? Mtume kala chakula. Kumbe chakula kimemwagwa, hakijaliwa, kimepigwa chini. Kwa hiyo maswahaba pale wakajifunza jambo, jinsi ya kutaamal na matatizo. Usitaamal na tatizo mwanaume la kifamilia unapokuwa una hasira, au mwanamke anapokuwa ana hasira. Huwezi kumnyosha mwanamke akiwa amekasirika, wala wewe huwezi kuleta jambo la nasaha ukaliingiza kwenye familia hali ya kuwa una hasira. Na ndio maana katika sheria ya Uislamu kadhi au shekhe haruhusiwi kutoa fatwa akiwa na hasira, wala kadhi haruhusiwi kuhukumu kesi. Watu wawili wamemwendea alqadhi, wanataka hukumu ya kesi yao, hali ya kuwa ana njaa au ana hasira, kadhi haruhusiwi kuhukumu kesi. Awambie Njoni baadaye mpaka nikila. Ile njaa yake inaweza kumfanya kahukumu vibaya, au zile hasira zake zinaweza zikamfanya kahukumu vibaya. Kwa nini wanaume tunahukumu matatizo ya familia tukiwa na hasira? Unapopatwa na jambo kwenye familia, lisubirishe, fanya subira. Elewana vizuri. Kwanza ile subira itakupa nafasi ya wewe kuweza kufuatilia kiini cha tatizo ni nini. Sasa utakuta mtu mwingine akishapatwa na jambo hapo hapo anataka atoe hata talaka nyingi. Leo ukiona talaka nyingi zinatoka kwa sababu ya hasira. Wanawake leo wengi wanajivua kwa sababu ya hasira. Sasa ndugu zangu, kulingana na muda, kuna mengi ya kuelezea kwa upande wa wanaume ambao tunatakiwa tuyafanye kwa ajili ya kuzitengeneza ndoa zetu, kwa sababu ukiyafanya haya faida inarudi kwako wewe mwenyewe. Mkeo atakaa vizuri, atalea watoto wako vizuri, atakutii. Na wakati mwingine mchuzi nyumbani utarudi utakuta mchuzi mzito, unakuta mchuzi umepikwa vizuri. Sasa wewe ukiwa huyafanyi haya, ujue matatizo yanakuandama. Mwanamke inawezekana ukamkuta hajapika vizuri kwa sababu naye anakukomoa, si vile unavyomfanyia. Ukuta mwanamke hajajipamba, yuko ovyo ovyo tu, leo nalala na jasho hivyo hivyo, na yeye aone sasa. Yes, sikachelewa kuja na mimi nalala hivyo hivyo bila kuoga. Unamkuta mwanamke hajaoga kwa sababu ya yale ambayo unamfanyia wewe, na yeye anakosa ule moyo wa kukufanyia mazuri. Hasa kulingana na muda, tuangalie na tudokeze kidogo upande wa yale ambayo pia yanamwajibikia mwanamke. Yako mambo ambayo yanamwajibikia pia mwanamke ayafanye kwa ajili ya kumtuliza mumewe. Wanawake na wao pia wanatakiwa wasikilize haya mambo haya, naelewana ya kwamba na wao wana wajibu wa kuyafanya mambo mazuri kwa ajili ya waume zao. Yako mambo mengi ambayo nimeacha yanayowahusu wanaume. Katika mambo ambayo yanawahusu wanawake, kwanza, jambo la kwanza ni almar'atu tasbiru ala dhiqi al'aish. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe na subra juu ya dhiki ya maisha na hali za kimaisha zinazompata mwanaume, na aelewe ya kwamba mwanamume vile alivyokuoa, wakati mwingine maisha yanabadilika. Yawezekana mwanamume kakuoa ana kazi, mshahara unatoka vizuri, lakini akafukuzwa kwenye kampuni, akafukuzwa kwenye ofisi fulani, akawa hana uwezo kama ule aliokuwa nao mwanzo. Wanawake wanatakiwa wajifunze kutoka kwa wanawake wa kisalafi kina Aisha na wengineo, kama walivyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile sisi wanaume tunavyojifunza kutoka kwa Mtume, na wake zetu pia lazima wajifunze kutoka kwa wanawake wa Mtume na wake wa kisahaba. Min husni taamuli zawja ma'a zawjiha as-sabru ala shadhafi al-aishi. Miongoni mwa uzuri wa kuamiliana mwanamke na mumewe ni kusubiri juu ya ugumu wa maisha, zile shida za kimaisha. Wa hadha ma kanat taf'aluhu ummahatul mu'minin, na jambo hili walikuwa wakilifanya wanawake waumini. Wanawake waumini walikuwa wakilifanya jambo hili, wakilifanya wakivumilia maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa nayo katika baadhi ya hali. Mfano fi wasfi firashihi sallallahu alaihi wasallam, katika kuelezea kitanda cha Mtume. Yani wanawazuoni wameeleza mpaka mambo ya ndani ya Mtume ili sisi tujifunze, tuelewana vizuri, si kwamba ni kumwaibisha Mtume, tupate mafunzo. Ukielezea kitanda cha Mtume, sawa, wanawake zake wanaelezea, wanasema Aisha katika hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari, Urwa amesimulia kutoka Urwa ibn Zubair amesimulia kutoka kwa Aisha. Aisha akielezea kitanda alichokuwa kilala, anasema kana firashu nabii sallallahu alaihi wasallam alladhi yanamu alayhi adaman, anasema hushuhu lif fayuthiru ala jambi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa Mtume sallama kitanda alichokuwa analalia, niliona kimetengenezwa kwa miti, kilikuwa ni kitanda cha miti ambacho yale majani yake, yani kilikuwa kimefungwa, niliona, na yale majani ya mtende. Yakawa Mtume akilalia kitanda kile, Kinaathiri katika ubavu wake. Yani mtume akitoka akiamka, unakuta kwenye mbavu kuna nini? Kwenye mbavu kuna alama. Awsat Aisha wasiyata adhima linnisa, Aisha akawa anawahusia wanawake usia uliokuwa mkubwa, anawahusia wanawake. Wa bihadhihi alwasiya nilana fanaqul ya ma'shara an-nisa, na kwa usia huu tunasema enyi wanawake, enyi wanawake. Wa huna takunu almar'atu as-saliha alwasiya lizawjat, na hapa anatakiwa awe mwanamke mwema ni mwenye kuhusia wanawake wengine. La tasma'na min tanaffuri almar'ati min zawjiha, msiwasikilize wanawake ambao wanawakimbiza wanawake wengine kwa waume zao kwa sababu ya hali za kimaisha. Au man tas'a fi i'ta'iha an-nasaiha allati tudammiru baitaha, au wanawake ambao wanawapa nasaha wanawake wengine katika nasaha za kuvunja majumba yao. Kuna wanawake leo wanajiita ni makungwi, wako kwenye mitandao wanafanya semina mbalimbali, na wewe unajifanya unamruhusu mkeo anaenda kwenye hizo semina. Wamevunja ndoa nyingi sana wanawake hawa, wanajifanya wanawafunda wanawake, kumbe wanahalifu misingi ya sheria. Miongoni mwa yale wanaoambia, ukitazama mitandaoni utaona mambo mengi sana. Wanaweza wakaweka semina wanawake. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaelezea, anasema kwanza katika ile kuna mambo ya usawa baina ya wanawake na wanaume, ni mambo yameharibu sana jamii. Mwanamke mmoja anasema kwanza, mnapokuja kwenye hizi semina za kina mama za kuhusu kina mama, wawezesha na kuwapa fikra za kujitambua, kina mama wajielewe, tupambanie haki zetu. Mwanamke mmoja anasema kwanza, unapokuja hapa haina haja ya kumwaga mme wako, kwani yeye amekuaga alivyoondoka? Yeye amekuaga? Hawa ni makungwi ambao wanavunja ndoa za watu. Kadhalika lazima mwanamke bwana ujielewe bwana, ujitambue, mwanaume asikubabaishe, mwanaume asikubabaishe bwana. Na ndio maana leo kuna masala ya women empowerment, kuna kampeni nyingi za masala ya women empowerment, kuwawezesha wanawake na wao wajitambue, wasibabaishwe na waume zao. Ni mambo wallahi yameleta fitna kubwa sana katika mujtamaa. Lakini wafahamu wanawake wa Kiislamu ya kwamba wanawake wa kisahaba as-salafiyat na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakifanya subra juu ya maisha ili wabakie katika dini. Hii ni sababu ya kwamba wabaki katika taa ya kumtii Allah, kwa sababu mwanamke akiamua kufanya vile anavyotaka atatoka katika misingi ya sheria, ataenda huku, atachanganyika na wanaume, atafanya kazi za wanaume, ataenda kwenye maofisi na mambo mbalimbali, atajikuta anaingia katika haramu. Wakaambiwa wanawake wawe na subra kutokana na baadhi ya hali za kimaisha ambazo zilikuwa zikitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hayo ni hadithi ambayo iliyokuja kuelezea neno ya kwamba ilikuwa inapita baadhi ya masiku katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapawashwi moto, moto hauwaki. Urwa anamuuliza Aisha, je, mlikuwa mnakula nini sasa kama moto ulikuwa hauwaki? Aisha anamwambia al-aswadani, tulikuwa tunakula vyeusi viwili, at-tamru wal-ma, tunakula tende na maji. Siku tatu zinapita ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakula tende na maji. Lakini leo mwanamke mambo ya kiyumba kidogo kwa mumewe, si ndio? Gesi kidogo imechelewa, baba fulani, mbona hujaleta gesi leo? Sipiki. Si utumie mkaa hata siku moja au mbili? Gesi imechelewa, mshahara umechelewa mume wako. Au kama vile mumeo alikuahidi kijora. Kuna baadhi ya wanawake akishaahidiwa kijora na mume wake, baadhi ya wanawake akiahidiwa tu kitu na mume lazima kije siku hiyo hiyo, kisipokuja usiingie ndani, unakuta mlango umefungwa chui, unauliziwa kwa nje, vipi umeleta? Umeleta? Nionyeshe, funua begi. Mlango umefungwa shekhi. Kama hujaleta kijora changu wala usiingie humu ndani, mimi sifungui, niko serious unajua. Na kweli kuna wanaume hawafunguliwi majumba, na kuna wengine akichelewa tu. Na hii ni jana, ilikuwa jana Jana tulikuwa tumetoka na ikhwa Kwenda kula chakula pale. Nikasikia wakati tunapita, nikasikia mwanamke mmoja anaongea, anasema, nasema leo sifungui mlango, yani hata ufanye wallahi wa billahi wa tallahi sikufunguli mlango, ulale huko huko. Mwanaume wewe mjinga mkubwa. Sasa huwezi jua mwanamume kachelewa kwa jambo gani, si ndio? Inawezekana ni jambo la kheri, sio la shari. Lakini katika mambo mengine, wanawake katika mambo ambayo wake za Mtume walikuwa wakiyafanya ni masala ya wanaume wanatakiwa kujipamba, lakini vile vile mwanamke ana wajibu pia wa kumpamba mumewe na kuhakikisha kwamba mume wake amejipamba. Na jambo hilo alikuwa akilifanya Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Niliona alikuwa akilifanya kwanza Mtume wa sallama yeye mwenyewe alikuwa akilifanya yeye mwenyewe la kujipamba, lakini vile vile Aisha alikuwa akimsaidia katika jambo hilo, alikuwa akimsaidia jambo hilo. Katika hadithi niliona imekuja katika hadithi mwanamke anatakiwa jipambe kwa ajili ya mumewe. Aisha siku moja imekuja hadithi ya Mtume sallama, dakhala alaiha faraa fi yadaiha fatakhati min waraqi. Mtume sallama siku moja aliingia kwa Aisha. Alivyoingia kwa Aisha akakuta kuna bangili za fedha au dhahabu. Baadhi ya wanachuoni wanasema zilikuwa ni bangili za fedha au dhahabu. Aisha akawa amezitengeneza zile bangili, niliona amevaa zile bangili. Mtume alivyokuja akamuuliza, ya Aisha, ma hadha ya Aisha, ni kitu gani hiki ewe Aisha? Qalat, Aisha akasema, akamjibu Mtume sallama, sana'atahunna atazayyanu laka ya Rasulullah, nimezitengeneza hizi bangili ili nijipambe kwa ajili yako. Nimezitengeneza hizi bangili ili nijipambe kwa ajili yako. Utaona kwamba wanawake wa kisalafi, as-salafiyat almu'minat, wanawake wema waliotangulia walikuwa wanatenga muda kwa ajili ya waume zao, wanajipamba kwa ajili ya waume zao. Niliona wafihi hathu almar'a, na ndani ya hadithi hii kuna kumhimiza mwanamke ala tazyini lizaujiha, kujipamba kwa ajili ya mumewe, wa inayatiha bidhalika, na kulipatiliza hilo. Niliona aweze kujipamba kwa ajili ya mumewe. Leo yawezekana mwanamke siku alipojipamba ni siku ya harusi. Tangu alivyojipamba mwanamke siku ile unamuoa, si ndio? Inawezekana ndio ulimuona amepaka hina, amepaka piko. Siku hiyo wewe mwenyewe ukasema da, ni wewe au ni mwingine, kwa sababu ya vile ambavyo ulivyomuona siku ile ya harusi. Baada ya pale wanawake wengi wanajisahau. Kwa hiyo tunawanasihi wanawake kwamba na wao watazame katika huu upande. Mwanaume anapenda mapambo, wanaume wanapenda mapambo asili kwa mwanamke. Naelewana, anapoona mke wake kajipamba, ile inamvutia mume wake. Kwa wanawake wasijisahau katika mambo haya. Lakini angalia leo wanawake walivyo. Anaweza mwanamke akajipamba, anaenda harusini, au anaenda kwenye kitchen party, au anaenda msibani, au anatoka anaenda kumsalimia shosti yake, akajipamba mpaka ukikutana naye mlangoni wataka kumpisha, hujui, wadhani ni mwanamke mgeni kaingia ndani mwako, lakini kumbe ni mkeo kajipamba, anatoka kwenda harusini. Lakini akiwa na wewe, inawezekana nguo zile zile alizoshinda nazo za mioshi ya kupika na nini ndo hizo hizo. Sasa hili ni jambo ambalo wanakhalifu wanawake misingi ya sheria, na kuna mengi ambayo tulitamani kuwaelekeza. Lakini jambo lingine, mwanamke anatakiwa alee watoto vizuri, atulizane katika kulea watoto, awe na tabia njema. Lakini mwanamke vile vile hatakiwi kutoka nyumbani pasi na kumwaga mumewe, awe na utii, amsikilize, asipambane na mwanaume. Anapomuona mfano mumewe amekasirika, mwanamke anatakiwa awe chini. Sasa kuna wanawake wengine mume kakasirika, lakini mwanamke anamjibu na bado anampelekea sura, nipige kama una uwezo, nipige, jaribu uone. Mwanaume kakasirika hapo, lakini mwanamke anakuletea sura, shekhi, nifanye, unaweza kunipiga, nipige uone wewe, eh? Wanawake wanatakiwa wasifanye hivi. Anapokuwa mwanaume amekasirika, kuna jambo limemkasirisha la kifamilia, au ametoka zake huko ana stresi, kuna mambo yamemzonga ya kimaisha, kazi, pesa hakuna, maisha yamekuwa ni magumu, Anatakiwa mwanamke awe ni sababu ya yeye kuwa ni anisa, ni mliwazaji wa mume katika nyumba na kumtuliza pale ambapo panapohitajika. Ya kuzungumza ni mengi ndugu zangu kuhusiana na mada hii. Lengo na madhumuni tunatakiwa tuyaige haya. Lakini jambo la mwisho ambalo namalizia ni kwamba ili maisha ya ndoa yawe mazuri, lazima watu wasome dini, lazima tuwasomeshe wake zetu dini. Na hii ni nukta ya msingi ambayo ilitakiwa iwe ni nukta ya mwanzo. Mwanamke asiposomeshwa dini, utarajie kwake yeye matatizo. Kwa hiyo tuwasomeshe wake zetu dini, na sisi wanaume pia tuwe na tabia ya kuhudhuria katika vikao vya ilmu, vikao vya mawaidha, vikao vya heri. Mwanamke anaposoma dini, yale matatizo yanapungua. Kama alikuwa na itikadi za ushirikina zinaondoka, atasoma mambo ya tauhidi. Kama alikuwa ana adabu mbaya, atajifunza akhlaqi za Kiislamu, atakuwa na marafiki wanawake wenzake wema wanaosoma madarasa. Leo madarasa hazina wanawake, mashehe wapo, shekhe anafungua darasa, mwanamke anakuja leo, kesho haonekani. Na wewe mume unafurahia mkeo haendi darasani, ujue unafuga bomu ndani ya nyumba yako, litakuja kukulipukia, litakuja kukulipukia, kwa sababu kesi nyingi ambazo mashehe tunazipata zinakuwa mara nyingi ni wanawake hawana elimu, ukosefu wa elimu ya dini. Mwanaume hana elimu ya dini, mwanamke hana elimu ya dini. Sasa mtapelekana wapi kama wote hamna elimu ya dini? Lakini mkisoma dini ya Allah mkafahamu, ni sababu ya watu kupata utulivu katika nyumba zao. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdika.